Tunaenda kusoma Waroma 10:10. Tunasoma katika jina Yesu Kristu. Kwa maana kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Kumbe kuamini kwa mtu kutoke mbele ndani ya moyo wako. Kuamini kwa mtu kunatoka ndani ya moyo wake hata na kupata haki, kwa sababu mbele ya kutenda uovu, ndugu yangu, uovu unaanzia ndani ya moyo. Hautaenda kufanya dhambi kabla akiyatoka ndani ya moyo, hapana. Mbele utakuwa unajifikiria, ule mtu alinifanya hivi, ule mtu alinitukana, na mimi ndani ya moyo wako unaanza kujiwaza, hapa nikienda kuiba tu niibe kwa sababu nijisaidie, niko na njaa. Inatoka ndani ya moyo wako. Kumbe na unapoamini, kuamini kwako kutatoka ndani ya moyo wako, ndugu yangu. Kuamini kwako kutatoka ndani ya moyo wako. Unapoamini ya kusema Yesu Kristu alikufa na akafufuka, na Yesu Kristu alikufa kwa ajili yangu, na njoo pale utamkubali Yesu Kristu kuwa Bwana Mwokozi wako. Lakini kama usipoamini kutoka ndani ya moyo wako, ndugu yangu, hautafanyikiwa katika wokovu yako. Na banatuambia ya kusema, banasema na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Na kwa kinywa kyako unapokiri uliotenda zamani, mazambi uliyoifanya unaikiri katika kinywa kyako, unapata wokovu. Kumbe tunaenda kuangalia wokovu sio ubatizo. Ubatizo ndugu yangu unalobanisha tu maji na mwili. Maji haifiki kwenye moyo wako, hapana. Maji haifiki kuroho, hapana. Maji na unalobanisha mwili na nguo kunaisha. Kumbe ubatizo sio kuhubiri kwa tuko na ubiri, hapana. Kumbe ubatizo sio kuimba, hapana. Ubatizo sio utoaji, hapana. Hata mchawi anatoa, ndugu yangu. Hata mchawi anatoa, hata mwimbaji anaimba, hata mhubiri anahubiri na kusema nimeletwa na Bwana, nimetumwa na Bwana. Kumbe sio Bwana aliyemwita, anajituma mwenyewe kwa sababu ya tamaa yake, anajituma mwenyewe kwa sababu amtumikie shetani. Kumbe ndugu yangu, kupata wokovu itoke ndani ya kinywa kyako. Itoke ndani ya kinywa kyako wokovu unapokiri weye. Kuna wengine watu wanasikia aibu ya kukiri zambi. Nikikiri hapa watanijua. Nikikiri hivi watanisema hivi. Hapana ndugu yangu. Kipindi cha kusikia haya ni kipindi tulikuwa tunabifanya. Kipindi tulikuwa watu wa magomvi, kipindi tulikuwa watu wa kusemana, kipindi tulikuwa watu wa kuiba, kipindi tulikuwa watu wa uongo, kipindi tulikuwa watu wasiojitambua, kipindi tulikuwa watu vitu vya mingi tulifanya, lakini ndio kipindi kilikuwa cha kusikia aibu. Sio kipindi ya kukiri mbele ya Bwana, hapana. Sio kipindi ya kukiri mbele ya Mungu, hapana. Unaposema nikikiri hapa watu wataniona je? Nikisema hapa kwa sababu kutafuta wokovu ni ukiri. Tosha ile dhambi yako uliyoifanya ndugu yangu, uikumu kwanza. We mwenyewe uikumu na unungunike ndani ya moyo wako ya kusema nilifanyizia nini hii dhambi? Hii dhambi nilifanyiziaka nini? Kuna watu wengine wanatubu dhambi kama hadisi. Anakuambia kusema na mimi hiyo dhambi nilipitaka amo tu. Nilipitaka amo tu na mimi kuiba na mimi nilibaka tu. Kama hadisi, anashindwa kunungunika. Anashindwa kunungunika ndani ya moyo wake, anashindwa kusikia aibu ndani ya moyo wake. Kwa nini niliibiaka? Kwa nini nilifanyaka hivi? Anashindwa. Lakini kipindi ya kukiri anasikia aibu.
Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana na Mungu atupatie moyo na ushujaa wa kukiri zambi. Tunapokiri zambi zetu ndugu yangu, ndio tunapata wokovu. Wokovu sio ubatizo. Nilibatizwa zamani, nishabatizwa, nilibatizwa kwa mai mingi. Ulilobanisha nguo na mwili ndugu yangu, maji yakufika kwenye roho yako. Wengine wako wanabatizwa mchana, usiku wanafanya matendo yasiyostahili. Wanabatizwa mchana, usiku wanaenda kuroga. Kumbe wokovu sio ubatizo. Wokovu sio asema ni paka nini niimbe sana, hapana. Wokovu unapokiri, wanatuambia kusema unapokiri, wanatuambia kusema kwa maana kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Kipindi tunapotenda dhambi kwa kutoka moyoni mwetu na tukitafuta tupate haki, itaanzia ndani ya moyo wetu. Kwa sababu kipindi tunaposema ya kusema nilifanyizia nini hivi wayama, eh? Roho ikikusukuma uende ibe, roho ingine inakwambia hapana, usiibe, hiyo ni dhambi. Hiyo deja njo haki, unaweza kutafuta haki yako. Usitukane ni zambi, usiibe ni zambi, usipigane, usisharatike, usizini, usifanye hiki, usimshole mtu mbaya, usimwangalie mtu kijicho kibaya. Hiyo njoo unakuwa unapata haki. Kwa sababu moyo ni wa kwanza kutenda zambi kwa kuwaza. Zambi inaanzia ndani ya moyo na haki inaanzia ndani ya moyo. Kumbe ndugu yangu, tunapotafuta haki ianzie ndani ya moyo wetu. Gisi tulikuwa tunafanya kwa kutafuta zambi, inaanzia ndani ya moyo wetu. Tunapoanza kuwaza ndani ya moyo wetu na tunatafuta sasa, tutafute haki ndani ya moyo wetu. Mungu atusaidie ndugu yangu, na Mungu atupatie neema. Panatuambia mkitabu kia Isaya 35, 35 kama tuangalie hivi tusidanganyike. 35:8 anatuambia kusema tutakapokuwa wajinga hatutapotea. Kumbe ujinga ni kipindi tulikuwa nafanya dhambi. Kipindi ya kutubu, kipindi ya kukiri, sio tena dhambi, sio tena ujinga ndugu yangu, ni ushujaa na kutafuta wokovu. Tunautafuta wokovu kwa sababu banatuambia mbinguni hakutaenda wazembe, mbinguni hakutaenda wenye haya, mbinguni hakutaenda wenye kusofeka kusema ninapotubu mie watanionaje, mbinguni kunaenda wale washujaa wanapodharau dhambi, wanapodharau aibu ya kusema hii ni kitu gani hiki, acha nikiri mbele ya Mungu wangu, acha niseme mbele ya Mungu wangu. Mungu akubariki na Mungu akupatie neema ndugu yangu na ushujaa upate kukiri, kwa maana kwa Mungu hakuna kuficha dhambi. Ile dhambi unayoificha itakuhukumu kesho. Ile dhambi unayoificha ndugu yangu isikukoseshe mbingu. Kiri dhambi yako na upate nini? Upate wokovu, na Mungu akubariki. Pita yote kupita jina Yesu Kristo. Amen.